Mechi hii unaiona kama sio kipimo halisi cha Fadlu, ikiwa ndio mechi ambayo wachezaji kikawaida huwa wanatoa kila kitu kwenye mechi? Yaani ni mechi ambayo hata kama kuna timu ungaunga kwenye hiyo mechi utaona inawasha.
Mimi sijaiweka kipimo kwa sababu nitamhukumu Fadlu Davids akiwa na baadhi ya wachezaji ambao yeye kwake ndo wana experience ile mechi kwa mara ya kwanza. Unajua tofauti na Yanga. Yanga ile mechi akimwanzisha Tabala Conte pale ikimpalia, kocha anaambia njoo kae. Duke Abuya hebu ingia umuonyeshe hizi mechi huwa mnacheza vipi. Sasa jiulize kwa Simba hiyo situation wanayo. Simba wengi watakaoingia kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye hichi kipindi. Tofauti na Yanga ambao wengi ni makonki ambayo yameshaicheza dabi msimu uliopita. Yaani kwa mfano leo Maxi, Pacome, Dube, Mudathir, Duke Abuya, Jobu, Baka, Clement Mzize, Shadrack Boka, Mohamed Hussein, Israel Patrick Mwenda, hao nawaambia kitu gani kipya kuhusiana na dabi? Hao wana experience. Kwa hata mwenzao mmoja akiharibu, Kibwana Shomari atambua kacheza namba 2. Lakini Simba wachezaji wao wengi waliokuja ni wageni. Haiwezi kuwa kipimo mechi moja tu ya dabi niseme kwamba wale usajili wao Simba wamepigwa pale. Hapana, nitakuwa siwatendei haki. Lakini ikitokea Yanga ile mechi kapoteza, kwake atasemwa sana kwa sababu ataambiwa wewe kikosi chako almost ni kile kile. Yaani wewe haukuwa na mabadiliko, ulikuwa na maboresho tu kwenye kikosi chako. Simba amefanya mabadiliko kwenye timu. Kaja mchezaji kama Ateba msimu mmoja wamemfagia. Ukiangalia wachezaji wa Simba walioingia kina Maema, Bajabira au kina Soa, ni wachezaji ambao experience yao ya kwanza ya dabi na pressure ya Simba ikoje, wataipata kwenye mechi dhidi ya Yanga ya Ngao ya Jamii.
Tarehe 16.
Baada ya hapo zile mechi za kwanza za ligi zinaenda kuwapigia simu Simba, watapewa ujumbe wachezaji waliosajiliwa kwamba huku Yanga anashinda, Simba analazimika naye ashinde mechi zake, kwa sababu mimi naamini Yanga ndo mshindani pekee wa Simba kwenye ligi, kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi najua pressure itaanza mapema kwenye mechi za awali, na ninajua kuna mtego uko hapa Lugendo. Baada ya Champions League kuna AFCON hapo katikati. Definitely kuna timu zinataka zifanye vizuri kwenye hizi mechi za mwanzo za mzunguko wa kwanza kabla tujaenda AFCON. Mwalimu hawezi kukubali kwenda na hiyo pressure kwenye AFCON. Lazima anataka wachezaji wake wa perform, timu stabilize ikae juu. Anajua mpaka ikija mzunguko wa pili sio wachezaji wote wanaenda AFCON, kuna kundi la wachezaji wanabaki, ata train nao wale ili mzunguko wa pili ukija wawe kwenye rhythm ile ile.